Nikiwa ninaongelea adui wa msalaba, ninamaanisha adui wa Mungu. Adui hawezi akawa adui wa Mungu kama hakuna watu wa Mungu. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kulikuwepo na vita mbinguni. Yule joka, yule mkubwa joka wa zamani, akapigana na Mikaeli pamoja na malaika zake, na Mikaeli naye akapigana na yule joka pamoja na malaika zake. Alafu yule joka akatupa mpaka nchi. Alafu Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mshtaki ametupwa kwao. Kwa hiyo vita ikaama kutoka mbinguni ambako ni mbingu za Bwana, ikahamia katika nchi. Alafu Mungu akasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini yule adui hayuko kule, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana yule adui, yule joka ametupa huko. Kwa hiyo mimi ninajua jambo moja na ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba Mungu asingemtupa yule joka akaja duniani kama yule joka alikuwa na uwezo wa kuwashinda waliopewa nchi. Kwa maana yule adui anajidai, anasema ukinisujudia, anamwambia Yesu ambaye ni Mungu, ukinisujudia nitakupa nchi yote, kwa sababu nchi yote ni yangu. Maandiko yanatuambia asije kupata kutushinda kwa kutokuzijua hila zake. Kumbe yeye anaitawala dunia kwa kutumia hila. Haleluya. Kwa hiyo usipojua hila za yule adui, unaweza ukawa unahangaika na kumbe adui yupo, kila ukijaribu kwenda mbele anakuvuta nyuma.